Yesu ili yeye akae ndani ya moyo wako, aanzishe mahusiano. Haya ni mambo ya ajabu, ni mambo ya pekee sana. Yaani unapomkiri Yesu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6, Wakorintho wa kwanza na ile sura ya 6, kuna maandiko ya ajabu sana hapa ambayo Paulo anayazungumza. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 na ule mstari wa 19 na wa 20, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Hii ni siri ya ajabu sana. Unapoweka mkataba na Yesu, ndipo unapata ufahamu wa kina kwamba mwili huu sio mali yangu kuutumia ninavyotaka, kuupeleka kwenye ulevi, kuupeleka kwenye zinaa na kwenye ushirikina na kwa waganga wa kienyeji. Unajielewa kwamba sasa mwili huu sio mali yako, ni mali ya Yesu. Na unapojielewa hivyo, yanatokea mabadiliko.